Kwenye mwaka wa fedha wa 2017/18 ambao umeishia mwezi Juni mwaka huu, uchumi wetu umekuwa kwa kiwango cha asilimia 7.1. Ukisoma katika ukuaji wa uchumi katika nchi nyingi, na nitaonyesha baadaye kidogo, za Afrika na dunia, ni nchi chache sana zinavuka asilimia 6. Sisi tuko kwenye asilimia 7.1, hatujafika. Matarajio yetu ni kuzidi kuimarisha shughuli za kiuchumi na misingi ya ukuaji wa uchumi ili kwa kweli uchumi wetu uendelee kuwa juu. Kwa hiyo naonyesha hapo kwa mfano kwa ukuaji wetu, ingawa wenzetu bado wametumia takwimu za nyuma kidogo, kwa ukuaji wetu wa asilimia 7 hiyo nukta moja, tunaonyesha hapo Tanzania ni miongoni mwa nchi 9 duniani ambazo uchumi wake unakuwa vizuri. Na hii si tena kwa mujibu wangu mimi, hiyo ripoti ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia na Economic Forum, kwamba kwa ukuaji wetu huu na hata tukishuka kidogo, Tanzania inaingia na inabaki kwenye nafasi ya 9 katika nchi 10 duniani ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi. Na hapa tuelewane, sijasema kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 zenye uchumi mkubwa, maana tutofautishe. Kuna uchumi mkubwa, lakini kuna uchumi ambao unaweza ukawa mkubwa lakini umefikia hatua haukui tena kwa kasi. Sisi tupo katika hiyo 10 bora.